Rahmani Rahim.
Ndio umefunga ujue swaumu. Ukishafunga mambo kama haya lazima uwe nayo kama akiba.
Nayo Allah.
Baada ya kuwakanda madunduka tunapata naftari kabisa.
Bismillah, bismillah, la ilaha illa Allah.
Kwa kike kumbe ni madunduka.
Madunduka ya kike hapo na ya kiume hapo. Futuru shawa.
Bismillah.
Kwa iftari.
Basi wana kaka zao hawa.
Futuru. Waandishi mmefuturu?
Mmefuturu waandishi? Kama mjafuturu.
Hawachelewi kuwasema wewe umefutulishwa haya.
Ah.
Sasa ndio tunafutulisha kiski nani Kiarabu.
Wewe kolo, chukua tende, chukua tende kolo.
Wewe kolo wewe.
Acha.
Umefunga wewe.
Umefunga.
Futuru cha wangu. Futuru. Futuru cha wangu. Putin. Futuru wewe.
Futuru, futuru.
Alhamdulillah.
Binadamu.
Tupata swabu. Naam, taalu.
Hivyo tena nikupigia konga Simba kwa.
Taalu.
Vipi mtaalamu?
Safi kabisa.
Bwana, hii inaonyesha ishara ya Machi 8 ilivyokuwa ama haina uhusiano wote?
Hii mwanangu haina mahusiano. Haina mahusiano kwa sababu tulichokuwa tumekipanga tarehe 8 tulikuwa tumfunge Dunduka kama tarehe inavyohusu. Yani tulichokuwa tumekipanga tarehe 8 tulikuwa tumepanga kumshona Kolo, yani tarehe 8 amefungwa 8 kama ambavyo alifungwa tarehe 5 akafungwa goli 5. Ndio tulichokuwa tumekipanga, lakini leo madunduka ya kike anapaswa sana kushukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu wameikuta Yanga Princess ambayo ina majeruhi wengi. Nyie mnajua Neema Poa akiwepo uwanjani balali inakuwaje? Nyie mnajua yule Elliot akiwepo uwanjani balali inakuwaje? Young Africans leo kwanza tunampongeza sana Edna Mourinho, fundi wa boli, kocha wa mpira. Kama kuna makocha wamewahi kupita Young Africa wa kike, wa kwanza ni Edna Mourinho.
Pila la.
Yaani ana uwezo wa kuwachenyenta madunduka kadiri anavyotaka yeye, hata kama anakuwa na majeruhi.
Amwe yeye.
Leo alikuwa ameweza kucheza na fullback wawili katika upande mmoja. Sio mchezo. Kaenda kamrudisha midfield ambaye alikuwa majeruhi, kaenda kumrudisha katikati ya dimba. Amemvesha na kitambaa cha ukapteni. Sio kitu kidogo. Wakati huo master pasi Adebisi fundi amekaa nje shekhe, dakika 45 zote anasoma mchezo.
Yupo nje.
Edina anakaa naye anamwambia angalia pale, angalia pale, ukiingia unatakiwa upige mipira gani? Angalia chuma kile pale cha Mjerumani, Jenini. Mwamba katoka hapo tu upande wa pili Rwanda kaja hapa Yanga Afrika. Jenini kila mechi anaweka, kila mechi. Jenini unaweza ukamwangalia ukamwona kama goigoi hivi, lakini wanangu ukimwekea mpira pale mbele uhakika goli. Sasa heli lipo.
Kwa pira ile hamna shairi leo.
Nakosekanaje? Unakosa shairi la Edna Mourinho.
Niongeze tende.
Nikuongeze tena.
Itakuwepo.
Nakuongeza shairi. Nataka shairi ambalo Makolo wamekimbia, dada zao wameyakanyaga. Nataka shairi ambalo Edna Mourinho fundi kocha wa boli
Atahusika.
atakuwepo.
Aya, twende. Limepigwa mpira murua chini ya Edna Mourinho.
Chini Mourinho. Naam, umo umo.
Kolo wa kike tumempasua kimoja kisokolo kwinyo.
Kisokolo kwinyo
Kaka zao walikimbia tuliwakosa kidonyo.
kidonyo madunduka hayo yalikimbia.
Kula tende, kula tende.
Hapa nake kukimbia shekhe. Mimi nakwambia kwa sababu kama unakutana na Yanga ya miaka 17 unakalia chuma. Unakutana na Yanga under 20 unakalia chuma.
Unakalia chuma
Unakutana na Yanga ya kike unakalia chuma. Unakutana na Yanga ya kiume na kufunga mara 4 mfululizo.
mara nne mfululizo.
Ya 5 utakubali? Hapo unakula nyoya sasa hivi. Sasa Isaya Dede. Wapelekeni taarifa, tunataka mechi ya tajiri wao apige daadana 10 na tajiri wetu apige daadana 10.
Na tajiri wetu kwenye danadana.
Yaani imefikia huko.
Shamaliza sasa.
Umeona?
Sasa huko kwa wengine kamkumbe
Dabi gani sasa inatusumbua?
Umeona GSM?
maliza. Azalani apige daadana 10 tu.
Bas.
Ajitokeza wapi?
Azalani 10, ikiwezekana Benjamin Mkapa pale tunalipa viingilio, tunamwangalia
Apige dawa.
Tunajaza na GSM.
Mo anapiga daadana na Garibu anapiga daadana. Hey, vita ya matajiri. Tumuone yule Dunduka, tajiri Dunduka magaweta.
Na viingilio vyote vinalipwa kama kawaida.
Hatutalipa, si wanaanga hatuna baya.
Kaka tumestuka. Atakimbia.
Watakimbia. Tajiri anaweza asije akwambia naishi Dubai.
Naishi Dubai akalanyoya.
Tajiri anaweza kalanyoya yule. Sisi tunataka vita sasa hivi ya tajiri make, au ikishindikana basi tutafute vita watoto wachanga.
Wacheze tu, waveshe jezi wacheze.
Watoto wa Yanga, hata kutambaa tu tumuone mtoto wa Yanga akitambaa na mtoto wa Kolo akitambaa.
Mtoto akidunduka.
Alafu tumuone mtoto wa Dunduka.
Sasa mtoto akidunduka babake msalamu atatambaa ndugu yangu.
Mtoto tipwa tipwa.
Godi, nimeona kwenye comment ya picha ya rais wa klabu ya Yanga, Engineer Hersi pale ulikomenti ukasema bwana umetufurahisha sana sisi wana Yanga. Amekufurahisha na nini pale?
Ngoja nikwambie ndugu yangu, sisi wanachama wa Young Africans Na ninachokipenda kwenye timu yetu, nidhamu ni kubwa ya kuwasikiliza wanachama wake.
Ndio.
Yaani haiwezekani sisi tunalipa viingilio, tunalipa ada ya wanachama, lakini tunanunua merchandise za club. Hizi jezi unazoona tunanunua mpaka za mazoezi, mpaka na masweta tunanunua.
Na makoti juu, na makoti.
Yaani sisi ndio wateja namba moja wa klabu ya Yanga. Lakini kubwa kuliko lote, Engineer Hersi Ali Said nyinyi mlikuwa mumjui. Umma wa Tanzania tumewatambulisha sisi wana Yanga kwamba kuna kiongozi anajua sana kuongoza, anaitwa Engineer Hersi Ali Said.
Babangu kabisa.
Tukamteua sisi wana Yanga kuwa rais wa klabu ya Yanga kwa mara ya kwanza tunavyomtafuta rais wa klabu. Kaja kafanya mabadiliko kwenye klabu yetu. Tumempa sisi dhamana ya kuiongoza ile timu. Tuliposema hatuchezi, hatuchezi, hatuchezi,
Tuchezi, hatuchezi. Azempili voice.
rais akasikia ile kauli na akaandika na barua. Majibu yamekuja yakamkumbe kamkumbe, maka majibu yamejibiwa kwenye voice na rais wa shirikisho.
Subhanallah. Inna lillahi
Alafu Shekhe Wallace Karia, kakaangu, sisi tunakuheshimu, hebu linda heshima yako. Yaani sisi wakutuambia kwamba kiongozi wetu hatumuoni ajiuzuru, sisi wana Yanga hatuambie kosa lake ile ajiuzuru. Kosa la bodi tunalijua.
la Engineer Hersi.
Wameahirisha mchezo wakati watu wameshalipa viingilio na wamelipa nauli zao wametoka mbali. Tuambie kosa la engineer ili tumwambie ajiuzuru.
Kwa mwenyekiti wa vilabu barani Afrika ndo kosa lake.
Engineer kosa lake. Ndo kosa lake.
Kosa lake ukabidhi wa ofisi Morocco.
Morocco ndo kosa lake. Ndo kosa la engineer ili ajiuzuru.
Tuambie.
Atuambieni nyie.
Kwa sababu wamesema nyie muoni kwa viongozi wenu wamefanya nini?
Kosa akilifanya ni kupeleka timu uwanjani. Hapo tutamwambia ajiuzuru. Hiyo timu akipeleka kwenye dabi tena hiyo ya msimu huu, hilo ndo kosa hilo.
Hilo ndo kosa kubwa. Na sisi tutakuwa wa kwanza Isaya, sisi tutakuwa wa kwanza kuwahamasisha mashabiki wenzetu wasiende uwanjani.
Hilo. Hilo bonge la kosa.
Tupo tayari tucheze, tushushwe daraja afu tuipandishe tena timu yetu.
Tushuke tu shekhe, kwani kushuka daraja kitu gani?
Au tunama tucheze hata Kenya, tuende Kenya.
Kwani kwa mali wewe Isa Dede unafuatilia mpira
Azam si anaonesha mechi za Kenya.
Nafuatilia duniani kote.
duniani kote? Kote unafuatilia vizuri. Al Hilal Omdurman anacheza ligi gani?
Al Hilal
Anacheza kule Mauritania.
Mauritania. Kwake wapi?
Mauritania kwao.
Uhamiaji.
Umeelewa kwamba inawezekana? Inawezekana hata sisi Yanga Afrika tunao uwezo tukatoka hapa tukaenda kucheza ligi ya
Kwa hiyo mtapata nyayo hizi.
Dalili zipo, dalili zipo.
Morocco, tuchuane na nani wao, tukaenda kucheza ligi ya South Africa, tutakuwa tunacheza pale mechi na Mamelodi na Orlando kawaida tu fresh, afu tunatwanga, tunafuzu Champions League, tunakuwa tunacheza. Kwani kuna shido?
Hakuna shida.
Kuna shido.
Hakuna shida.
Inawezekana. Barcelona yenyewe kwa kwa ligi ya Spain.
Maamuzi ya kamati na bodi bado
Kamati gani bwana? Kamati naijua mia harusi ile kamati pale sheke, kuna kamati pale kamkumbe wale.
Kalimati.
Kamati mwenyekiti asubuhi anasema mechi ipo, alafu saa 8 mechi hakuna.
Ile kalimati, Godi, ile kalimati.
Hiyo kamati msemaji wa hiyo bodi anasema asubuhi mechi ipo, saa 8 mechi hakuna, asubuhi anasema mechi ipo. Hiyo kamati sheke.
Manake kwa kauli zenu na
Sio kauli zetu, kauli zao.
msimamo wenu, manake msimu huu ubingwa
Sisi kazi yetu nini? Sisi kazi yetu kulipa viingilio kwenda uwanjani. Au nyinyi mnataka tumtuge kauli? Sisi kazi yetu nini? Isa Dede, Mavala TV mpo hapa, media kibao. Kazi ya mshabiki ni nini? Tuambieni kuna mechi wapi, sisi tutalipa viingilio kwenda tuangalie mechi. Mimi mpaka leo nimelipa hela yangu shilingi 40,000 na nauli, nimetoka Mwanza na ndege 600,000 nimelipa kutoka Mwanza. Mimi unajua tulikuwa tunacheza mechi na Pamba, nimemaliza nimekaa na kula good time Mwanza wiki nzima. Nasubiria dabi, baada naona bado siku moja nikabidi nichukue ndege niwahi mechi ya dabi ya Kariakoo.
600,000.
Pole sana.
600 nimelipa.
Godi,
Au nikuonyeshe tiketi ya ndege?
Sio
kwa
Shekhe.
wanakuja
sababu ya gharama uliyotumia, mimi naomba nikupunguzie kwa kukupa euro 10.
Nyie msitake tuanze kusema mambo mengine yanaumiza.
Pole sana my brother.
Sisi mashabiki tumefanya majukumu yetu.
Hii euro 10 itakusaidia kwenye mambo yako. Pole sana.
Asante shehe wangu.
Pole sana.
Afadhali mwezi mtukufu kama unapata taila sikukuu ya mtoto.
kula na tende kidogo.
Euro.
Shia na
Umenielewa vizuri Sadede?
Subiri waione euro, niwaweke hivi waione vizuri.
Sisi Waislamu
Huyu malkia unajua.
hiyo hamna ngapi hiyo?
tukiwa na hasira mwezi mtukufu mnaweza mkatufungulisha.
Watakalkulate madunduka.
Lakini niwaambie ukweli, mashabiki tulitekeleza majukumu yetu mpaka asubuhi kufikia siku ya mechi saa 7 mchana, mashabiki zaidi ya 40,000 wamekata tiketi.
Ndio.
Bodi ya ligi wameahirisha mechi saa 8 mchana. Kikanuni huwezi kuahirisha mechi masaa machache kama yale yaliyobakia.
Sababu ni ipi? Wanasema sababu ya kiusalama.
Huwezi.
Usalama gani?
Huwezi.
Kuna mtu kazulika? Kuna mtu kafanywa nini?
Alafu tunaposema wajiuzuru, kujiuzuru ni sehemu ya uwajibikaji wa kazi.
Tunamaanisha
Nyie mjui kama kuna mtu kwenye golf kajiuzuru huko? Kiongozi mkubwa kabisa kaona madudu ameyafanya, Kaona bora liende, bora aache, asilaumiwe.
Washafanya wengi.
Hawa TFF kujiuzulu kazi nini?
Wakina Job Ndugai yeye nani?
Alafu mbona yeye Karia anataka kujiingiza kwenye chaka ambalo sisi hatukumuhusisha? Kwani yeye ni mwenyekiti wa bodi? Yeye si rais wa chama cha soka?
Hatulie.
Sisi tumeruka na wale, sio yeye.
Sasa hapo ndo inakuja kuonekana kauli katoa yeye.
Sasa yeye ndo anajichanganya mtu mzima rafiki yangu.
Kaamrisha yeye.
Alafu unapigiwa simu unaongea kamkumbe kabisa president. Kweli?
Eti wakacheze sinema. Sinema serious.
Mbona sinema wanaigiza watu wa maana sana?
Unasema umefaidika, sisi tumefaidika kwenye uongozi wako. Wewe ndio umemleta Pacome.
Ah, wewe unajua nini?
Wewe ndio umemleta Aziz Ki wewe. Wewe umeenda kumtafuta Max Nzengeli.
Unajua sinema? Alafu eti ndo anasema katusaidia.
Wewe umemleta Engineer Hersi, unasema sisi ndo tunafaidika.
Katusaidia.
Kwa nini hawajafaidika Simba kwenye uongozi wako?
Aha, mimi nimegundua. Unajua nini?
Uwekezaji uliofanyika na Gharibu nitakukata koo ilidunduka.
Ile documentary imeuma. Unaikumbuka documentary ya Yanga ile?
Ilofanyika Cinemax kule. Naikumbuka.
Kwa hiyo kumbe anatuona waigizaji kwa sababu ya ile documentary.
Hajatajwa mule.
Sasa mbona Rais Samia mbona kafanya ile documentary? Uijui ile Royal Tour?
Kumbe kisa kule hakutajwa ndo maana.
Akutajwa mule kwenye documentary.
Ah, kutajwa rais wa mpira.
Maskini. Wewe mumeonekana.
Akaona mafanikio ya Yanga yeye hayumo. Ndio maana akasema tukaigize.
Sasa
Poa president, tutaenda kuigiza.
kuigiza kupo, kaigiza Mama Samia Royal Tour, wai Yanga wasiigize.
Tushushe daraja basi. Ah, mwacha tushushe daraja, tushushe daraja basi. Tupokonyeni pointi, mchezo hatuchezi tena.
Mchezo hatuchezi, tumemaliza.
Oya, si wajeuri hapo hatuchezi. Hasa kama hatuchezi
Kwa maana yake ligi itakuwaje sasa? Itakuwa na mnyama peke yake na
ligi vipi?
Watajua wenyewe ligi ipi?
Ligi vipi? Ligi gani unazungumza?
Ligi ipi unasomea?
NBC.
NBC. Si bado tunaendelea na mechi nyingine? Si tunaenda kucheza na Tabora?
Yaani mkishushwa sasa daraja na.
Ah, tukishusha daraja tutacheza, kwani ligi ya chini si timu zingine zipo?
Natashangilia.
Tutacheza, tutapanda daraja, tutakutana nao tena. Lakini akili itakuwa imeingia, akili itakuwa imeingia kwenye kichwa.
Tutapeleka proposal kwa Azam watuoneshe.
Sisi tunachotaka adabu na kurekebisha mpira wa Tanzania.
Lakini Godi, swali ni kwamba ligi itamalizika bila mchezo mmoja, mchezo mmoja umesalia ligi.
Basi. Tupo tayari, tupo tayari.
Hasa wewe unaongea nini? Huu mchezo si ufanye kama umekuwa sare tu, kwani shida nini? Fanya mchezo kama sare bila bila, mechi imeisha bila bila. Gawa moja huku moja huku, mechi ligi endelee, mechi zikiisha bingwa ataonekana.
Shughuli imeisha.
Au nyinyi mnadhani wale tukicheza nao ndio kwamba watapatia ubingwa? Wanatuweza wale.
Godi, sasa hivi Simba wamesema anakutaka kwelikweli.
Wanatuweza. Madunduka mnatu ngoja.
Kwenye wanataka kwenye nini? Mara nne mfululizo.
Kolo mwenye nidhamu na mwenye akili timamu ajitokeze mbele aseme anataka kucheza na Yanga. Hiyo mwenye nidhamu. Oya, tukisema sisi sasa tunataka kucheza, tukisema mtaona sababu zao. Mtaona.
Wanapata sababu wapeni tuzo pointi 3.
Sasa hizi tunasema sisi hatuchezi. Wanajifanya kama wanautaka. Tukisema sisi sasa tunataka kuucheza, nduki zitakuwa nyingi. Usiku mwema.